Hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Nikukaribishe katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Hapa tukiwa tunajadili mambo kadha ambayo yamejiri nchini Tanzania. Mimi ni Asha Athumani, lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, lakini pia Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Na kwa siku ya leo hapa studio tunajadili kuhusiana na umuhimu wa huduma ya kwanza nyumbani, kazini pamoja na kwenye matukio, na nimemwalika Almachius Kagenzi ambaye yeye ni mratibu wa huduma ya kwanza kutoka Red Cross. Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Kwanza tunapokuwa tunazungumzia swala la huduma ya kwanza, hasa huwa lina malengo yapi na ni kwa nini hii huduma ya kwanza ni muhimu katika maeneo hayo?
Okay, asante sana. Kwanza nawashukuru kwa kutukaribisha katika studio zenu. Ni mara yetu ya kwanza kufika hapa. Lakini cha pili, twende moja kwa moja kwenye swali lako la msingi. Ningependa Watanzania wanaotutazama waweze kufahamu maana ya huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza katika tafsiri ya kawaida ambayo hata mtoto mdogo anaweza akaelewa ni ule msaada wa haraka au wa dharura anaopatiwa mtu yoyote anapokuwa amepatwa na changamoto yoyote ya kiafya. Mathalan wewe tunavyozungumza hapa, ikitokea umedondoka hapa ukazimia, hatua za kwanza nitakazozifanya kuweza kukusaidia wewe ukae salama kabla sijakufikisha kituo cha afya au cha hospitalini karibu na hapa, hiyo ndio tunaita huduma ya kwanza. Au ikitokea uko na mtoto nyumbani, alikuwa anakula au anakunywa uji, ukawa umehama njia ukaingia kwenye koo la hewa, hatua nitakayoifanya mara ya kwanza kabla ya kumfikisha hospitali au kituo cha afya cha karibu, ndiyo tunaita huduma ya kwanza. Katika makuzi yetu mara nyingi tulikuwa tukijikata, tunaambiwa weka mkojo au weka chumvi. Zile tunaita ni traditional practice za kutoa huduma ya kwanza au njia za asili ambazo zinatumika kwenye familia zetu. Hiyo ni huduma ya kwanza. Sasa ni mjumuiko wa kile kinachofanyika hatua ya awali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu takwimu za kitabibu zinaonyesha kwamba watu wengi hupoteza maisha wakiwa wanaelekea katika kupatiwa matibabu. Sasa katikati ya kutoka sehemu ambako mtu amepata dharura na sehemu ambako anatakiwa apatiwe matibabu, hapa ndio watu wengi wapo katikati ya uhai na kufariki. Kwa hiyo kitu kinachotokea pale ndio huwa ni kitu cha msingi zaidi. Sasa mimi ninakotokea Red Cross, tumekuwa ni vinara wa utoaji wa elimu ya huduma ya kwanza, lakini na huduma ya kwanza yenyewe katika muktadha tofauti tofauti. Elimu ya huduma ya kwanza kwa umma, lakini utoaji wa huduma ya kwanza pale panapokuwa pametokea na matatizo au dharura mbalimbali. Nadhani huwa nyinyi mnatuona katika sehemu tofauti tofauti.
Na hapo umezungumzia swala la utoaji wa elimu. Ni nani hasa ambaye anapaswa kupata elimu hii kuhusiana na masuala ya huduma ya kwanza?
Kwetu sisi tunahimiza kwamba kila mtu anafaa kujua huduma ya kwanza ni nini. Anatakiwa kujua kila mtu namna ya kutoa huduma ya kwanza, lakini umuhimu wa huduma ya kwanza. Kwa nini? Nitakurejesha kule nilikokuambia kwamba kuna takwimu zilionyesha mwaka jana, mwaka 2024 kwamba kati ya watu 10 wanaofikishwa hospitali ni watu watatu peke yake wanakuwa wameweza kupatiwa huduma ya kwanza kabla ya kufikishwa hospitali. Lakini hata kati yao wale watatu waliopatiwa huduma ya kwanza, tumeambiwa kwamba walau ni mtu mmoja ambaye huwa amepatiwa huduma ya kwanza kwa usahihi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunao uwezekano mkubwa sana wa kwamba tunawapoteza watu wengi ambao wanakuwa wamepata changamoto nyumbani au eneo lolote la ajali, na wanafika hospitali wanapoteza maisha kwa sababu moja tu, hawakupatiwa huduma ya kwanza stahiki. Kwa mantiki hiyo sasa, awe mtoto, awe mtu wa kati kwa maana ya kijana, mtu mzima, yoyote anafaa kuwa na elimu sahihi ya utoaji wa huduma ya kwanza, kwa sababu utokeaji wa matukio ambayo ni ya dharura za kiafya yanatokea muda wote. Kwa maana hiyo, mtu yoyote akiwa amejiandaa kikamilifu kutoa huduma ya kwanza, ana uwezekano mkubwa wa kumsaidia binadamu mwenzake kuweza kuokoa maisha yake. Kwa sababu kwa mfano tuchukulie unapokuwa huko nyumbani, mmeandaa chakula vizuri tu, mnakula, lakini ghafla yule mtu alivyokuwa akitafuna chakula, chakula kikawa kimehama kutoka kwenye koo la kawaida kikahamia kwenye koo la hewa. Mtu yule akawa amepaliwa, tunaita kupaliwa au choking kwa Kiingereza. Badala ya kujua ni mbinu gani mtu aifanye ya kuweza kumsaidia kusukuma kile kitu kilichoingia ndani kiweze kurudi nje, asipoweza kufanya hivyo, mtu yule akibaki na hali hiyo kwa dakika kadhaa mbele, akakosa namna ya kupumua vizuri, inaweza ikampelekea kufariki. Lakini kama wewe uliyekuwa jirani naye unajua kwamba unaweza ukamshika vizuri, ukamuinamisha kidogo, ukampiga mgongoni, akaweza kurudisha hicho kitu alichokuwa kimemwingia kwa bahati mbaya, unakuwa umeokoa uhai wake kwa urahisi sana. Ndio maana tunahimiza watu wote wawe na elimu sahihi ya huduma ya kwanza, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii, lakini sisi ni sehemu ya pale ambapo matatizo yanatokea au changamoto hizo zinatokea.
Ni sehemu ya jamii.
Yes.
Tunataka tufahamu pia elimu ambayo mmekuwa mkiitoa pamoja na matukio ambayo yamekuwa yakitokea aidha makazini, manyumbani pamoja na kwenye matukio mbalimbali.
Mm. Mm.
Ni kwa namna gani pengine elimu hii imeweza kuwafikia hawa walengwa, ukiangalia na yale matukio yanavyotokea, namna watu wanavyosaidiwa kupewa huduma ya kwanza?
Mm. Yeah, okay. Ni kweli. Jambo la kwanza nadhani sisi kama Tanzania Red Cross tunalo jambo kubwa sana la kujivunia, kwa sababu ukipita hata huko mtaani watu wengi sana wanafahamu kwamba Red Cross ni watu wa kutoa msaada. Hata inapokuwa imetokea ajali, tukumbuke labda kama ajali ya kuanguka kwa jengo lile lililotokea Kariakoo, watu wakiona wanapita watu wa Red Cross waliovalia zile nembo za msalaba, wanaamini hapa kuna huduma fulani inaenda kutolewa ambayo ni ya kibinadamu. Kwa hiyo tumekuwa katika eneo hilo kwa muda mrefu na tumefanya mafunzo katika walau katika kila kata ya nchi hii wapo watu ambao wamejifunza mafunzo ya huduma ya kwanza. Kwa maana sisi tupo katika mikoa yote, tuko katika wilaya zote, lakini pia mafunzo yetu yameenda kwa watu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida ambaye yuko mtaani, wanaweza sio watu wengi sana, lakini walau katika mtandao wa watu ambao tumeweza kuwafundisha, tuna uhakika katika kila kata ya nchi utakuta mtu ambaye ana mafunzo ya Red Cross. Tuna watu zaidi ya 6,000 ambao wameshapata mafunzo yetu ya Red Cross katika ngazi ya jamii ya kawaida. Yes.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi na ni kipengele cha kwanza kabisa cha Jahara. Hapa tukiwa tunajadili kuhusiana na umuhimu wa huduma ya kwanza nyumbani, kazini na kwenye matukio mbalimbali ya dharura. Na hapa studio nimemwalika mgeni ambaye anaitwa Almachius Kagenzi, yeye ni mratibu wa huduma ya kwanza kutoka Red Cross. Upo nami mtangazaji wako ni Asha Athumani, na usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya YouTube, tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, lakini pia kwa Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Endelea kuwa nasi mpaka pale tutakaposema kwa heri. Sasa tukirejea kuhusiana na swala hili la huduma ya kwanza, pia tuzungumzie hasa katika makundi maalum.
Mm. Sawa.
Mnawafikia makundi maalum, pengine wazee, watu wenye ulemavu, kuhusiana na hizi huduma?
Kama yapi? Mm. Mm. Okay, asante. Sisi pamoja na mambo mengine, taasisi imejitahidi sana kuwekeza katika kufundisha watu ambao moja kati ya kazi yao ni kwenda kuyafikia hayo makundi unayosema. Kama nilivyokuambia kwamba sisi walau katika kila mkoa, kila wilaya nchi hii tuna watu ambao wamejifunza na wana uwezo wa kufundisha hiyo elimu ya huduma ya kwanza. Hata hapa nimeambatana, ni vile tu nafasi yetu haitoshi, lakini tunaye mtaalamu hapo amekaa ambaye amejifunza kwa kikamilifu kwa muda mrefu, ana ubobevu katika eneo hilo. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiyafikia hayo makundi ikiwemo watoto, na kwa miaka kama miwili au mitatu nyuma Tulifanya mtaala maalum, tulianzisha mtaala maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo kwa watoto, hasa wale wa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo ni katika mojawapo ya initiative za kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia makundi mbalimbali. Kwa hiyo katika kusema hayo, huwa tunawahimiza, hatuwezi kuwafikia wazee kwa maana ya wote kwamba tukaenda kuwafikishia elimu, lakini huwa tunaihamasisha jamii kuja kushiriki mafunzo yetu, ili wale ambao wanaishi karibu na makundi hayo maalum ikiwemo wazee waweze kuwa na ujuzi sahihi pale ambapo inakuwa imetokea dharura waweze kuwasaidia watu hao. Kwa hiyo ni katika kusema hayo kwamba tunao watu ambao wana uwezo wa kutoa mafunzo, lakini pia tunayo mitaala ambayo inasaidia kutoa mafunzo haya, na tumeendelea kutoa hamasa kwa ukubwa wake ili kuweza kuvutia watu wengi kujifunza, ili kuweza kuwasaidia watu ambao sisi hatuwezi kuwafikia moja kwa moja, ila wana uwezo wa kuwafikia wao kwa sababu wako nao karibu.
Huyu mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki, yuko ni nyumbani, kuna mwingine yuko ofisini na labda pengine kuna wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Pengine hasa katika hiyo huduma ya kwanza, je, kuna namna ya vifaa vinahitajika labda kuwepo nyumbani tatizo linapokuwa linatokea ili waweze kutoa huduma ya kwanza, labda ofisini na kwenye maeneo yao ya
Sahihi kabisa. Ni sahihi, lazima kuna vifaa ambavyo ni vya msingi sana ambavyo tunashauri. Sio sisi tu tunashauri, hata miongozo ya kiafya inashauri. Kwa mfano ikiwepo sera yetu ya afya ambayo ni current ambayo tunaitumia. Maeneo ya kazi inashauri kuwepo kwa mtu ambaye amejifunza mafunzo ya huduma ya kwanza, lakini inashauri pia na inasisitiza uwepo wa kisanduku cha huduma ya kwanza au inaitwa first aid kit box. Katika hiyo first aid kit box inavyo vifaa ambavyo vinamsaidia mtu kuweza kutoa msaada kwa urahisi pale ambapo mtu anakuwa amepatwa na dharura. Kwa mfano, inaweza ikatokea eneo lako mnalofanyia kazi katika ofisi, mtu alikuwa anafanya kazi zake vizuri tu, lakini hilo eneo akawa amegongwa na kitu chenye ncha kali, amevuja damu. Sasa kama una first aid kit, kutakuwepo na vitambaa mahususi ikiwemo hizi gloves, ikiwemo bandage, unaelewa, ambazo unaweza ukazitumia kwa haraka haraka wewe unayetaka kumhudumia ukavaa ili ukaepuka maambukizi, lakini ukatumia bandage kuweza kuzuia sehemu ambazo imepata majeraha na inavuja damu. Napata kunielewa kwa haraka haraka. Huyo tunazungumzia ni mtu ambaye yupo eneo la kazi na sio vitu vya gharama. Nadhani swala la utamaduni tu, pamoja na kwamba tunasisitizwa na sera, lakini tunashauri watu ambao wako katika maeneo ya maofisi kuzingatia kwamba usalama wa mtu ambaye yupo kazini ni wa msingi sana kama kazi yenyewe ambayo anaifanya. Kwa hiyo kumpa mafunzo na kuweka kisanduku cha huduma ya kwanza ni muhimu sana kuwepo eneo la kazi, lakini sio huko tu kazini, hata nyumbani. Kama ambavyo tunapenda nyumbani kwamba uwe na TV, uwepo kingamzi, iwepo vitu gani, watoto wawe na baskeli, lakini hata nyumbani basi weka vitu ambavyo ikitokea dharura unaweza ukavitumia kama nyenzo ya kuweza kumsaidia mtoto au mtu unaishi naye pale nyumbani au jirani yako. Kwa mfano, nyumbani tumekuwa tukiwa na changamoto za moto ambao unaunguza watu kupata miunguzo, labda mtu alikuwa anapika, dada wa kazi jikoni, bahati mbaya sufuria likapinduka akamwagikiwa na maji ya moto, au mtoto alikuwa anacheza akamwagikiwa na chupa ya chai, katoa chai kamwagikia kwenye mguu au mkono. Nyumbani mtu hana asali. Lakini mtu huyo kama angekuwa amenunua asali, ni mojawapo ya kitu ambacho kinatumika kwenye kumsaidia mtu ambaye ameungua, ana majeraha ya miunguzo kwa dharura kabisa hapo mwanzoni, ambapo mtu atachukua tu maji masafi, atamtiririshia walau ile sehemu ambayo imeungua kwa muda usiozidi dakika 10, maji masafi, afu atachukua ile asali ataipakaza ile sehemu kuweza kuzuia infection za bakteria au kuzuia wadudu au vijidudu visiweze kuingia katika ile eneo Lililoathirika na kuendelea kuweka hiyo eneo lake kuwa safe hata pale utakapokuwa umempeleka hospitali. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Asali inauzwa kati ya shilingi 10,000 hadi 15,000. Lakini nyumbani tunaweza tukawa tuna vifaa vya gharama sana bila kujua kwamba unaweza ukawa na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza majeraha au kuweza kuokoa maisha ya watu, ikiwemo tu na kununua hivyo visanduku vya huduma ya kwanza au first aid kit boxes. Kwa hiyo ni moja wapo ya mambo ambayo tunahamasisha, ikiwemo pia naomba niende mbali zaidi, ikiwemo pia la kuwafundisha wadada wa kazi mafunzo stahiki ya kutoa huduma ya kwanza. Tulivyotoka majumbani, kama mimi na wewe hapa, tumeacha huko nyumbani wapendwa wetu, ikiwemo watoto. Tutakaa makazini masaa 8, kurudi nyumbani mpaka jioni. Lakini heka heka zinazotokea nyumbani ni nyingi. Inapokuwa imetokea dharura, dada wa kazi kama angekuwa na mafunzo ya huduma ya kwanza, angejua mtoto ambaye ametafuna kitu kwa bahati mbaya kikaziba koo la hewa, amepaliwa, angeweza kujua namna gani anamsaidia, au angeweza kujua namna gani ataweza kuitumia ile asali kumsaidia kama mtoto ameungua.
Au labda kapaliwa.
Sasa kama watu hawa hawajapata mafunzo stahiki ya huduma ya kwanza, inaweza ikawa ni ngumu kwa wao kutoa msaada ambao ni stahiki, na kwa badala yake tunaweza tukapelekea hatari ya kifo au ulemavu kwa watu ambao wamepata dharura hizo. Ndio kwa maana hiyo sasa tunashauri na kuendelea kuihamasisha jamii iwe na mapokeo chanya juu ya kujifunza huduma ya kwanza. Watu wamekuwa na mtazamo kwamba masuala yoyote yanayohusiana na kutoa huduma kama huduma ya kwanza au huduma zinazohusiana na mambo ya kiafya ni kwa ajili ya madaktari au professionals wanaohusiana na sekta ya afya kama manesi. Lakini sio kweli, mtu yoyote ana uwezo wa kufanya hiyo huduma maadamu tu ameelekezwa namna sahihi ya kufanya hicho kitu.
Kwa kumalizia sasa, katika maeneo ya mikusanyiko ya watu, pengine labda masokoni huko, labda kwenye viwanja vya mipira huko, pengine labda ni vitu gani ambavyo pia vinavyotakiwa kuhusiana na huduma hizi za kwanza?
Yes. Naam. Kikubwa mikusanyiko ina maeneo tofauti tofauti au ina muktadha tofauti. Kwa mfano, maeneo ya masoko ni maeneo ya kazi kama maeneo ya kazi mengine. Pale wanapita maafisa afya, wanapita maafisa biashara, wanapita maafisa kazi. Ni mojawapo ambao sehemu tunaweza tukaiasa serikali kupitia hizo mamlaka husika kuanza kuzingatia namna ya uwekaji mazingira sawa ambayo yanaweza yakapunguza kuwepo wa vihatarishi ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha ya watu kipindi inapokuwa imetokea dharura. Kwa mfano, kuwepo na njia za wazi ambako watu wanaweza wakatokea in case of emergency, lakini pia hata kuweka hizo first aid kit boxes, ikiwemo pia na kuwafundisha watu fulani mafunzo ya huduma ya kwanza. Nitakupa mfano. Sisi pale soko la samaki feri pale tuna tawi letu la Red Cross pale, tumewafundisha watu namna ya kutoa huduma ya kwanza. Ni kwa mara kadhaa wametupa ushuhuda kwamba ilitokea changamoto wakati watu wakikaanga samaki, watu waliungua, walipata majeraha ya kuungua, lakini kwa haraka haraka kutokana na watu wetu walioko pale wamejifunza mafunzo ya huduma ya kwanza, waliweza kuwahudumia kabla ya kuweza kuwafikisha maeneo ya kupatia huduma ya afya ya karibu. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja wapo tu. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya masoko au mengi ya mikusanyiko ambayo inawafanya watu wakae kwa muda mrefu wakifanya shughuli maalum, serikali kupitia mamlaka zake inaweza ikaweka utaratibu mahususi ambao unaweza ukawasaidia watu kuwaepusha na dharura ambazo zinaepukika. Hilo la kwanza. La pili, katika maeneo ambayo ni ya mikusanyiko ya dharura kama maeneo ya kutazama mipira, maeneo ya warsha na mikutano mbalimbali, tunasisitiza upo utaratibu mahususi wa kuwashauri watu kwamba wawe na watoa huduma katika maeneo hayo. Huwa tunashauri kwamba katika wastani wa kila watu 30 waliposimama, walau wawepo mtoa huduma mmoja. Sisi tunao professional first aiders ambao wapo pale, wana uwezo wa kuja kutoa huduma sehemu zozote za nchi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwashauri watu wao wana uwezo wa kuzingatia Kuwa na watoa huduma katika mikusanyiko, ikiwemo hii mikutano mikubwa ya Injili ambayo imekuwa ikiendelea kila mara katika nchi yetu.
Mi ni kushukuru sana, asante sana kwa muda wako, maana naona muda unatutupa mkono kidogo hapa. Asante sana. Pengine labda kama una cha mwisho cha kumalizia kwa ufupi sana.
Na cha mwisho kikubwa ni kutoa rai kwa Watanzania wenzangu kwamba kujua kwamba huduma ya kwanza ina uwezo wa kuokoa maisha kwa mtu yoyote unayempenda, awe mke wako, mtoto wako, mzazi wako, hata jirani yako. Kwa maana hiyo sasa ni kuchukua wajibu wa kujifunza mafunzo haya ya huduma ya kwanza ambayo yanapatikana kwetu Red Cross. Naomba niwakaribishe sana Mikocheni B, wakaribie na waweze kushiriki mafunzo yetu. Asante sana.
Na kwa kufikia hapo sisi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara. Ulikuwepo nami mtangazaji wako Asha Athumani. Asante, nikutakie asubuhi njema.